Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nataka kuiomba serikali na Wizara ya Madini, wanawake wote wangekuwa na vitambulisho maalum vya kuonyesha nini anakwenda kufanya. Kama ni mamalishe aonekane kweli ni mamalishe, kama ni mtu anayechekecha ni kweli anachekecha. Na hiyo itatusaidia kujua wanawake wangapi wanaoenda kufanya uhalifu kule juu. Ni mambo mengi wanafanya, kuna ulevi, kuna mambo mengi anafanya. Nafikiri sehemu za uchimbaji wa madini kuna tabia nyingi mbaya kwa jamii hazistahili. Tunataka kuiomba serikali, mwanamke yeyote atakayekutwa na madini kwenye mwili wake, picha ipigwe maeneo yote ya migodini Tanzania, asiruhusiwe kuingia. Hiyo itakuwa fundisho kwa watoto, na faini kubwa mno itozwe, hata milioni 10, ili asiibe tena. Sema kwamba tunaomba serikali itoe vitambulisho maalum vitakavyotambulisha mwanamke huyu anaenda kufanya kazi gani, kwa sababu sasa hivi toka tumekwenda Dar es Salaam kutetea ukuta ufunguliwe, wanawake wengi wamekuja sehemu mbalimbali. Kuna wanaotoka Moshi, kuna wanaotoka Arusha, kuna wanaotoka Manyara, kila mahali wanakuja. Kwa hiyo sio wote wanafanya kazi ya ununuzi wa madini, sio wote wanachekecha, sio wote wanamiliki migodi, wengi wana tabia zao. Inawezekana wanawake hao wananunuliwa na wafanyabiashara wadogo, mabrokers, kwa ajili ya kuficha madini hayo. Kama chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara, tunarudia kusema kwamba tunakaripia tabia hiyo. Atakayekutwa mwanamke huyu apigwe picha.
Bana kwa ajili ya chachu ya familia zao na taifa kwa ujumla. Kuna wengine mnasomesha watoto wenu, mnapambana, lakini nataka niwatie moyo ni kwamba tunaweza. Hata mimi nilisomeshwa na mamangu ambaye alikuwa ni mjane. Kwa hiyo naomba niwatie moyo kwamba mnaweza, lakini mshirikisheni Mungu, mtafika mbali katika hatua zote. Anaweza akabahatisha jiwe. Sio tu mama wa Magonga, sio tu broker, sio nani. Kwa namna nyingine au yoyote unaweza ukabahatisha jiwe ukapata. Lakini sasa hata mtu ambaye ana leseni au anayo leseni akifika getini anatakiwa asalimishe hilo jiwe, usilifiche. Hata dokta yetu hapa amezungumzia swala la afya kwa kina mama ambao wanaficha madini kwenye sehemu za maumbile yetu. Mimi naona ni kitu ambacho ni cha fedhea kwetu. Kwanza tunahatarisha afya zetu. Kwa hiyo ukisalimisha, kodi yake ni ndogo sana, kwa sababu ukilisalimisha ataitwa broker mwenye leseni, utafanyiwa tathmini, italipwa kodi, na kodi ni ndogo kama walivyozungumzia kwamba kodi zimepunguzwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa sababu tunategemeana, tunategemea kwamba mtu akilipa kodi ni mzunguko wa wote, tunategemeana. Kwa hiyo
Tayari lazima ajue kwamba ameshatenda kosa la jinai, na pamoja na kutenda jinai, sasa tunaenda pia anapata madhara kama mwanamke. Na mwanamke ameumbwa na Mwenyezi Mungu
Kina mama oye!
akaumbwa akiwa na
Sikukuu ya wanawake oye!
mfumo wa uzazi, na sehemu hizo za kike ambazo wanaweka hayo madini ni sehemu ya mfumo wa viungo vya uzazi.
Mererani oye! Asanteni sana. Nataka niwaambie kwamba sikukuu hii ya leo wanawake inafanyika mikoa yote Tanzania, na hapa tunafanya kama kwa ajili ya mkoa wa Manyara.
Na moja kati ya sifa za asili tu ya ile sehemu ni sehemu laini, kama unavyoona mdomo, unavyoona na uke nao uko laini hivyo.
Nyie wote leo hapa mko kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wa Manyara, na kuna vyombo vya habari viko hapa.
Kwa hiyo unapoingiza kitu ambacho ni kigumu, tayari unaleta madhara ya maumivu, unaleta madhara ya kuumiza, kwa maana ya kujeruhi zile sehemu.
Kwa hiyo msijisikie vibaya kwamba kwa nini tumechelewa, tuko muda nyuma muda, lakini Mungu anasaidia. Mgeni rasmi yuko njiani, anaweza kaingia saa yoyote. Kwa hiyo tuvute subira kidogo, atakapoingia tutampa tusimame.
Lakini pamoja na hayo, pia unaleta maambukizi ya bakteria.
DJ atatuwekea wimbo wetu akina mama, tutasherehekea, tutafurahia, tutatikisika kidogo kuonyesha kweli sasa sisi ni kina mama.
Akina mama wanapokuja maeneo ya migodi, wanasalimiana, wanashika vitu mbalimbali, wanashika sehemu mbalimbali.
Kwa kazi ya watu wengi hawakuzoea kutathminisha madini yao. Kwa sasa hivi baada ya ulinzi kuwepo, wanajeshi wetu wenye maadili, wenye uweledi, watafiti wamekuja kugundua kuna baadhi ya watu wanaoharibu sifa ya ukuta kwa kutorosha madini, labda kwa njaa zao wananunuliwa, au bado elimu wengine ilikuwa hawajaipata. Lakini tunaiomba serikali kwa heshima ya ukuta huu, yeyote atakayepatikana anatoroshwa madini anyang'anywe kitambulisho, aondolewe katika eneo hili kwa sababu anaichafua nchi, na huyo sio mwenzetu. Hapa waje watu wenye maadili mazuri, walinzi wa ukuta, walinzi wa rasilimali za nchi.
Maana Tanzania kwa sasa hivi imekuwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.